Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Eyo, eyo, shaboy hapa Masesyo Online TV, always away from Tanzania, Mbeya boy, Mbeya boy, fire on fire, yeah. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kusogezea zile update kali, video kali. Yeah, it's okay, hilo ndo lengo langu la kukuletea update kali kila siku na kukufanya uwe mkali na uwe mjanja katika mitaa unayotoka. Yeah, ishaboy hapa Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia na kuturn on notification, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na leo nimeona nikusogezee update kali kuhusiana na wasanii wa Bongo. Namwongelea msanii Chibu Dangote, Chibu D, Chibu Denga, mtu mzima Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Diamond Platnumz amevuma na tetesi nyingi na kufanya mengi kwenye game ya Bongo. Hivi juzi kati tumeona akiwa vacation au location akishuti new video. Kwa hiyo tujiandae kwa ujio mpya wa ngoma. Ya, kama wewe ni shabiki namba moja wa Diamond Platnumz, basi jiandae Jumatatu kwa video mpya na nyimbo mpya kutoka kwa msanii nguli na msanii legendary Diamond Platnumz anaachia ngoma yake Jumatatu, huku msanii Harmonize akiwa amefanya maajabu kwa kuachia goma lake ambalo linatambulika kwa jina la Uno. Ya, na nikwambie tu na nipende kukujuza kwamba Diamond Platnumz, ya, mashuti bado yanaendelea na mashuti ni makali, lazima uwe mkali. Ya, Diamond Platnumz kama tunavyoelewa amemsaini mwana soka au mwana michezo Maulidi Kitenge katika Wasafi FM, na kipindi ambacho atakuwa analuka Maulidi Kitenge ni kipindi ambacho kinatambulika kwa Sport Arena. Yani Maulidi Kitenge kutokea EFM na kuja Wasafi FM ni kitu kikubwa na ni moja kubwa na moja kubwa sana. Ya, Diamond Platnumz ameonekana kuwa na ushawishi. Naam, na ikisemekana katika maisha wanasema kwamba jasiri wa kubuni ndo atakayefika, ila naafiki hili neno na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye amedeserve mengi na amefanya mengi makubwa ambayo wengi wao tunayaona. Kama shabiki yangu nambari moja, unaona kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye amefanya kazi kubwa sana kukieneza Kiswahili katika nchi mbalimbali ikiwemo Canada, ikiwemo Mayotte huko, ya, ikiwemo hata London wanatusikiliza saizi Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni big country na amefanya mambo makubwa. Acheni adeserve au acha achukue hizo tuzo za kuwa muhamasishaji na mwenezaji mkubwa wa Kiswahili. Ya. Na Diamond Platnumz hivi juzi kati wamemposti mtoto wao ambaye hawajamtambulisha kwa jina na bado hatujamjua vizuri, huku wengine wakisema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz ana nywele za Kiarabu, kwamba kusema kwamba Tanasha Donna ameongopa mtoto kusema mimba sio ya Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amesema kwamba DNA itahusika na ndio itatoa ukweli. Kwa stay tuned, utapata ukweli na udambi udambi wote kwamba ni nani, ni nini kinaendelea kuhusu mtoto wa Diamond Platnumz, au kama ni mtoto wa Diamond Platnumz utaelewa hapa hapa katika channel yako pendwa tu ya Masesyo Online TV. Ya, basi tujiandae Jumatatu kwa mashuti makubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Jumatatu kunani eti? Basi Diamond Platnumz anataka kuandalia zawadi kubwa, big zawadi kutoka Diamond Platnumz. Mimi nikwambie asante na Mungu akubariki. Me amount you.